Leo Mpenja TV tumepata wasaa kuja kutembelea ofisi za Simba Sports Club huku Masaki na kuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally aweze kutuambia mipango ikoje kuelekea kule Ivory Coast ambapo tunafahamu tarehe 23 ya mwezi huu wa pili 2024 wana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kwa hatua ya makundi. Atuambie mipango ikoje ya safari na mambo mengi. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunapewa nguvu na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market horofa ya kwanza. KF Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Semaji, ulikuwa unaniangalia sana. Nini ambacho ulikuwa unakiangalia kwangu? Umekipenda au kimekukera?
Maumbile
Yakoje?
mazuri
Yepi sasa ulikuwa unaangalia wewe?
yote kwa ujumla, uko sawa sawa.
Ndio maana ukaanza kutabasamu.
Ya, nimeona napendeza,
Asante. Asante sana.
umenoga,
Kichwani
pata mtu mpya ni
penzi jipya lilikuwa la mbwembwe, kashikashi nyingi.
Na hata upe wako umependeza,
Yaani bado unanichunguza, kuniona mwanzoni, lakini sasa hivi unanichunguza tena.
Una weupe kama wa Ayube.
Ayoube. Ah, sijamfikia, ungekuwa na weupe ule. Ah, we.
Umeacha mkorogo wa 200 200,
Sasa hivi natumiwa 10,000 10,000.
umewaka.
Sawa, semaji siku nyingi bwana. Tulikuwa tunaonana juu juu tu, yani kuketi hivi siku nyingi mno nilikumisi.
Simepata wengine wako hoji, unanikimbia kimbia.
Ah, mna sikukimbii. Mazingira tu. Wewe ulikuwa kule kanda ya Ziwa, mimi nikaa nimebaki huku Dar es Salaam, lakini baadaye tukakutana airport pale, ikawa haraka haraka nikawa nasinzia, ila leo sasa tumepata wasaa kukaa pamoja hivi mezani tunazungumza, na nimependa nimekukuta uko vile vile. Ila umenenepa kitambi hicho.
Alhamdulillah.
Una hela?
Sasa huwezi kufanya kazi Simba alafu ukawa kama una sickle cell. Simba lazima upendeze. Kula maisha mazuri vibaya mno hapa.
Wewe.
Timu ya Mo, timu ya Try Again, timu ya Mangungu. Labda kama una roho mbaya tu. Ila nakula maisha mazuri vibaya, mnani nimeridhika vibaya. Alafu wana Simba wananikubali, wananipenda vibaya, wananilinda
Wanakupenda mpaka wanakupenda tena na wanakulinda.
vibaya mno. Ukinigusa umekuua.
Kweli nimeliona. Sasa semaji, hii Simba Day si 2023 hii. Afu unaona hiki picha kikosi, picha ya mama ndo si nilichokikuta mwenzangu.
Aya kuhusu.
Mimi nimekiona hiki eh.
Fanya aliyokuleta mama.
Ulikuwa unaangalia nini sasa hapa?
Fanya aliyokuleta.
Ah, si ndo tunaanzia hapa kwanza, uniambie pengine kuna kitu ambacho kilikuwa unakitizama kinakukumbusha jambo fulani.
Basi nilikuwa sitizami.
Au ulifunua. Sawa. Tuzungumze sasa kuelekea kule nchini Ivory Coast. Mnakwenda kumenyana na ASEC Mimosas ambao katika kundi lenu B wao wanaongoza wakiwa na alama 10 na Simba mnafuatia pale mkiwa mna alama zenu 5. Mipango ya safari ikoje, lakini pia mmejipangaje kwenda kumenyana kwenye mchezo huo?
Mipango ya safari inakwenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja wetu bora wa mazoezi wa Mo Simba Arena, na tutaondoka kuelekea Cote d'Ivoire, Ivory Coast majira ya Jumanne alfajiri. Kwa maana leo usiku Jumatatu tukilala tukiamka Jumanne alfajiri tutakuwa safarini kuelekea Cote d'Ivoire. Tunataraji kuondoka majira ya saa 9 alfajiri na itakuwa ni safari ya masaa 3 kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Addis Ababa, Ethiopia, ambapo ni mwendo wa masaa 3. Kutoka kufika Addis Ababa tutapumzika pale kidogo kama masaa 2 3 hivi kusubiri ndege ya kuelekea Cote d'Ivoire. Tutaondoka hapo majira ya saa 3 asubuhi kuelekea Abidjan, Cote d'Ivoire. Tafika huko majira ya saa 9 mchana, sawa na saa 11 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo tafika Jumanne mida hiyo, vijana watapumzika kidogo, safari ni ndefu, masaa mengi angani, watapumzika kidogo sanjari na kula vitu vizuri. Jumatano Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tunaamkia uwanjani kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Na tayari jopo la maafisa kutoka Simba wameshawasili Ivory Coast tangu wiki iliyopita wakiongozwa na Vasco da Gama Abbas Ali Suleiman kwa ajili ya kwenda kuandaa lojistiki na mipango mingine yote ya hoteli na usafiri na maeneo ya kufanyia mazoezi. Na timu ikifika Cote d'Ivoire, tunafikia katika mikono salama ya wanasimba wenzetu ambao tayari wameshatangulia. Tunaondoka tukiwa na wachezaji 23, benchi la ufundi pamoja na maafisa kutoka Simba Sports Club, kutoka bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya Simba Sports Club. Tunawakosa wachezaji kadhaa katika safari yetu akiwemo Captain Papa John Raphael Bocco Adebayor ambaye bado ni majeraha. Tunamkosa Willy Essomba Onana ambaye bado vile vile ana majeraha. Lakini tunamkosa Ayub Lakred, yes.
Bwana Ayub,
Ayub mweupe mwenzio tunamkosa kwa sababu ana kadi tatu za njano. Na wengine ambao wanakosekana ni wale ambao hawatakuwa kwenye mpango wa mwalimu wa mchezo husika. Na hivyo basi inatufanya kwamba tusafiri na idadi ya wachezaji 23. Kiujumla na kimsingi ni kwamba tumefanya maandalizi yote bab kubwa kuelekea katika mchezo huo, na sisi kama Simba Sports Club tunatangaza vita ya tatu ya dunia dhidi ya ASEC Mimosas.
Vita tatu ya dunia. Mmejipanga kweli kweli na kujidhatiti.
Tumejipanga vibaya vibaya, tumejidhatiti vibaya mno, tumejipanga kinoma noma, tumejipanga ile kishari shari, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas. We clearly understand that the game will be very tough, very tough.
Ungenge. English please.
Umenisahau. Umenisahau.
Leo naona mapya hapa.
Wewe unafanya interview na semaji la CAF. Vitu viko.
Lakini kuna mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika.
Wewe acha ushakunako wewe, zungumza na semaji la CAF.
Sasa si nimekuongezea, nimekukumbusha tu kwamba vile ukiwa una ujue pia kuna mwenyekiti wenu. Shida iko wapi?
Kwenye nini?
Yaani hapo kama vile hutaki kukubali hilo jambo. Nini tayari mwenyewe ameshasema hivyo.
Wewe unafikiri mimi naweza nikaongozwa mimi?
Nikikutizama.
Yaani mimi kwa mtu anaweza akakaa juu yangu mimi.
Inawezekana sasa. Akakuongoza kwamba pita njia hizi.
Yaani kutoka sehemu nyingine. Mimi unavyoniona.
Si miongozo tu inaletwa tu, kila kitu kinakuwa kiko vizuri.
Mimi najua kila kitu wewe. Mimi najua.
Kumbe unajua kila kitu.
Ukisikia Alpha na Omega ndio mimi. Najua kila kitu.
Umeshindikana.
Mimi naongozwa na watu wa Simba tu. Ndio wanaweza wakaniongoza mimi.
Lakini kwa wasemaji hakuna.
Wewe. Unafahamu, mimi ni kama bahari, sina mwanzo wala mwisho. Nabadilika majina tu. Hapa Atlantic, hapa si Red Sea, hapa Hindi, ndo mimi semaji la CAF. Tuendelee na mahojiano. Hoja ilikuwa nini? Kwa hiyo tumejipanga vibaya vibaya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya dhidi ya ASEC Mimosas. We clearly understand that the game will be very tough. Sasa hapo ndo tunapokomea hapo.
Tunaishia hapa hapa eh?
Sababu nikigonga hiyo wewe unashtuka.
Yaani sishtuki. Yaani mimi nachotamani kukiona hapa, najua kabisa tukiendelea huko mbele utulivu utakuwa ni mwingi sana. Yaani utakuwa utingishiki. Si ndio ulisema kwamba ile umesahau?
Kwa hiyo tunaelewa kwamba mechi itakuwa ni ngumu, na kila mwana Simba anapaswa kuelewa ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Ni ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo kwanza wenyewe wameshatimiza malengo yao. Wanacheza mchezo wetu huu wakiwa hawana pressure. Na kwenye football ama kwenye kazi yoyote, mtu akicheza bila pressure anakuwa na chansi ndogo ya kufanya makosa. Na kwenye football huwa tunafaidika na makosa ya mtu. Sasa unacheza na mtu ambaye hana makosa hata kidogo, kwa hiyo ni ngumu kupata matokeo. Lakini ASEC Mimosas, ukiachilia mbali hilo, Ana historia ambayo anaipigania, anataka kuiandika. Ana pointi 10 mpaka hivi sasa. Amebakisha michezo miwili kwa maana alama 6. Anachokitaka ASEC Mimosas ni kuandika historia mpya yake mwenyewe itakayomfurahisha yeye na vizazi vyake kwamba alifuzu kwenda group stage, alifuzu kwenda robo finali akiwa na alama 16. I don't remember mara ya mwisho ni lini timu imewahi kufuzu kwa alama. I don't remember. Mara nyingi tunafuzu sisi wa robo finali na alama 13, 11, 12 mpaka alama 10 sometimes. Sasa ASEC anataka kufuzu kwa alama 16. Sasa hiyo inapelekea mechi dhidi ya wao kuwa ngumu kweli kweli. Na kwenye football it's all about history. Hiyo ndio football. Sasa hapo unafanya mchezo wetu na yeye kuwa ni mgumu mgumu kweli kweli. Lakini yote kwa yote, sisi kama ambavyo nimesema, tumejiandaa kishari shari. Tumejiandaa kinoma noma, yani tumejiandaa kwenda kuuana nao pale pale nyumbani kwao kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya ambayo yatakuja kutusaidia katika mchezo wa Jwaneng hapa nyumbani kwenda hatua ya robo finali.
Mchezo wenu wa mwisho semaji kucheza ni dhidi ya JKT Tanzania, mkivuna alama 3 pale. Baada ya pale watu walitegemea mkapate tena kipimo kingine dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini kwa bahati nzuri naweza nikasema kwamba bodi ya ligi na shirikisho wakawapa muda wa kujiandaa kuelekea kule Ivory Coast. JKT Tanzania waliwapa kipimo tosha kuhakikisha kwamba mnakwenda kumenyana na ASEC Mimosas, na ambao tukitizama katika kundi pale kwa hizo takwimu ambazo zipo wanaonekana wako vizuri kweli kweli na wanataka kutengeneza rekodi yao nyingine.
Tumeahirisha na tuliomba mchezo wetu na Mtibwa Sugar tusicheze kwa sababu kadha wa kadha. Ziko sababu za kiufundi na ziko sababu za kilogistic ambazo zimefanya mchezo wetu huo na Mtibwa Sugar tusicheze. Kuhusu kwamba tungepata muda wa kucheza na nini, hiyo haikuwa na faida kwetu kwa sababu tayari tumeshapata hizo game za kutosha nyingi kweli kweli. Lakini kwa nini mwalimu Benchikha aliomba mechi hii isichezwe na Mtibwa Sugar? Sababu kubwa ni sababu ya kiufundi, kabla ya kuja kuangalia kwenye mipango mizima ya kilogistic ya safari. Mwalimu Benchikha ana muda mrefu hajafundisha timu. Hujanielewa, najua unatikisa kichwa tu kama
Yaani kivipi? Yaani ndio nilikuwa nakuja hapo kivipi?
hujaelewa.
Tikiti linatikiswaje?
Unatikisa tu kuliangalia lina maji ndio umetikisa hivyo.
Kumbe, nifafanulie hapa.
Tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 hadi kufika hii leo, mwalimu Benchikha alikuwa hajapata muda wa kufundisha timu. Najua hujaelewa.
Nauliza.
Ndo tulize akili. Unapohojiana na mtu wa viwango vya hali ya juu, tuliza akili.
Nitulize fuvu.
Tarehe 31 tulisafiri kwenda visiwani Zanzibar kwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Ikawa unacheza leo, kesho unapumzika, unacheza kesho kutwa. Si ndio eh? Unacheza leo, kesho unapumzika, unafanya recovery, kesho kutwa mechi nyingine. Tarehe 31 mpaka tarehe 13 tulikuwa tukifanya hivyo. Kwa nini nasema mwalimu hakupata muda wa kufundisha timu? Hakupata muda wa kufundisha timu kwa sababu mechi zilikuwa zimebandana. Kwa hiyo ikawa unapata yani unajiandaa kwa ajili ya mchezo na hauandai timu kwa ajili ya mashindano ambayo yanakukabili. Kwa hiyo unacheza leo, na ndio maana kama nakumbuka tukiwa Zanzibar, mechi ikiisha timu inabaki kufanya mazoezi. Mwalimu anataka sasa afundishe, japo muda na vile ukawa na nini unabana. Kwa mechi ikiisha, kesho recovery, kesho kutwa mechi. Mwalimu hapati muda wa kuimplement, hapati muda wa kufundisha. Tumemaliza hapo, tukaenda break ya AFCON 10 days, tukarejea. Tumerejea tu Tukitegemea tutakuwa tuna muda kwa sababu tulitegemea ligi ingechelewa kuresume. Tumerejea tu ligi ikawa imeanza. Kwa hiyo mwalimu tena hakupata muda wa kufundisha timu. Akawa anaandaa timu kwa ajili ya mechi. Kuna tofauti kubwa sana, sisi walimu ndo tunaelewa. Kuna tofauti, yes, kuna tofauti kubwa ya kuandaa timu kwa ajili ya mechi na kuandaa timu kiujumla.
Na wewe sasa hivi ni mwalimu wewe.
Kwa hiyo mwalimu alikosa muda wa kuandaa timu kiujumla, lakini alipata muda wa kuandaa timu kwa mechi. Na kuandaa timu kwa mechi kwa maana ya game plan inatofautiana baina ya mechi na mechi. Kwa hiyo tukarudi hapa tukaanza mechi za back to back. Unacheza leo, unasafiri, unacheza kesho kutwa. Mwalimu kuanzia tarehe 10 na no, tarehe ngapi ilikuwa ile?
Usafiri?
Tulipoanza na Tembo. Ilikuwa tarehe ngapi ile na Tembo?
Nimesahau.
Umesahau eh? Haya, kuanzia tarehe hiyo na Tembo mpaka nafika tarehe 15, siku 15. No, ilikuwa ni tarehe 31 Januari tumecheza na Tembo. Baada pale tukaanza kusafiri. Tarehe 1 tukasafiri, tarehe 2 tukafanya mazoezi, tarehe 3 tukacheza na Mashujaa. Kwa kuanzia tarehe 31 tena mpaka kufika tarehe 15 tunacheza na JKT Tanzania. Mwalimu hajapata muda wa jumla wa kufundisha timu. Anapata muda wa kufundisha timu kwenda kwenye mechi. Yaani anafundisha game plan. Alichowafundisha kuelekea kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, it was absolutely different kuelekea kwenye mechi dhidi ya Tabora United. It was different kuelekea kwenye mechi dhidi ya Azam. Sijui umeelewa? Kwa sababu anafundisha game plan, mpango wa mechi na sio kufundisha timu kwa ujumla. Sasa baada ya mechi yetu ya tarehe 18, 15 dhidi ya JKT Tanzania, wazee wa vipara
Kwani watu wana vipara?
wengi wengi wengi, karibia timu nzima na ndio maana jua likawa kali vibaya mno, kwa sababu jua likipiga kwenye kipara jua linasambaa.
Jamani. Sijai kujua hiyo.
Ni masuala ya science. Solar ikipiga kwenye kipara, kwa sababu kipara kinawaka.
Hasa ukipakwa mafuta.
Kama cha mshikaji wetu Shiza Kichuya, kichwa kinawaka vibaya mno. Kwa hiyo kikipiga hapa jua lina, kwa sababu kipara kina mwanga na jua lina mwanga. Sio umeelewa? Kwa light kwa light zinakutana, alafu inasambaa. Ndio maana siku zile pale Meja Isamuhyo kawa kuna joto kali vibaya mno.
Afu watu mkawa wamesimama. Ila wewe ulikaa, ulikuwa VIP.
Nilikaa. Unataka kusemaje?
Wenzako waliokaa kule ndo walilipata.
Kwa hiyo mwalimu vile vile hakupata muda. Sasa kutoka tarehe 15 kuelekea mechi ya tarehe 18 dhidi ya Mtibwa Sugar, pia kulikawa kuna muda mchache hapo. Manake 15 tumemaliza mechi, 16 tulikuwa tunapumzika, 16 tunasafiri, 17 tunapumzika, 18 mechi. Tukimaliza tarehe 18, tarehe 19 ambao ni leo Jumatatu, tungekuwa safarini kutoka Morogoro kuja wapi? Kuja Dar es Salaam. Tungefika hapa majira ya asubuhi asubuhi. Vijana wange kwenda kupumzika na familia kuagaaga na nini. Usiku wangekuja kambini. Alfajiri wangeingia kwenye ndege, safari ya kuitafuta Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Tungefika Cote d'Ivoire Jumanne mchana, jioni saa 9. Automatic hiyo siku imekwisha. Sijui umeelewa eh? Jumatatu mmetoka Morogoro mmekuja Dar. Usiku wa Jumatatu mmeondoka, mmesafiri, mmefika Jumanne. Mnafika kule mchana. Wachezaji wamesafiri hapa masaa karibia 12. Uweze kufika ukamchukua mtu ukampeleka mazoezini. Hii sio timu ya jeshi. Watu wamechoka. Sijui umeelewa eh? Manake Jumatatu imekufa na Jumanne imekufa. Kwa hiyo mnaamkia pale Jumatano ndio mnafanya recovery ya kuondoa uchovu. Alhamis ndio mnafanya mazoezi kuelekea kwenye mechi. Ijumaa ASEC Mimosas hapa. Hujakula za kutosha?
Hapo patapotea hapo.
Sijui umeelewa eh? Na ndio maana sasa ikatulazimu mwalimu akasema hii mechi sio ya kawaida ASEC Mimosas.
na malengo ya timu yalivyo, hii mechi lazima tuifanyie maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo mwalimu akatoa proposal zake na sisi tukachukua maelekezo mwalimu na logistics za safari, tukasema kweli hii mechi inapaswa kuahirishwa. Kwa hiyo ule mchezo umeahirishwa. Yaani kulikuwa kuna sababu za msingi mno za kuahirisha wa mchezo ambazo, lakini Simba tumecheza michezo 15, michezo 6 ndani ya siku 15. Yaani tungeenda kucheza mchezo wa Mtibwa Sugar, ulikuwa ni mchezo wa 7. Wachezaji wetu wangekuwa wamechoka vibaya mno. Sijui umeelewa eh?
Tuko sambamba.
Sababu ule mchezo wa JKT tu wenyewe ulishatupalia. Wachezaji walishakata moto.
Uliwapalia kumbe ule.
Wachezaji wakawa hawaelewi. Sijui umeelewa eh?
Chama akawatoa kimasomaso.
Kila kitu kilikuwa kimeshagoma. Kabla ya goli second half mambo yakawa magumu, dua zikawa nyingi.
Wewe ulihusika, uliomba sana.
Hatimaye tukapata ushindi. Sasa tusinge riski tena kwenda kucheza mechi nyingine, wachezaji wakazidi kuchoka zaidi, wakati tarehe 23 una mechi na ASEC Mimosas. Lakini mechi na JKT tumepata majeraha hawa.
Watatu.
Kibu aliumia, Kanuti aliumia, Chama aliumia kwa sababu ya mazingira ya pitch. Kwa hiyo tusingeweza kuriski tena kwenda kucheza mechi nyingine, maana yake unatengeneza hatari zaidi. Ndio maana tukaamua kuahirisha. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, tumeahirisha huu mchezo kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Tumeahirisha huu mchezo, tumeomba kuahirisha, na kusingekuwa na hoja thabiti bodi ya ligi wasingekubali. Sababu bodi ya ligi iko pale kuhakikisha mechi zinachezwa. Yaani bodi ya ligi inatamani mechi zichezwe asubuhi, mchana, jioni. Ndio kazi yao. Almas Kasongo CEO anafurahi kuona mechi inachezwa na sio kuahirisha. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kama tungekuwa tuna hoja mfu asingekubali kuahirisha mechi, lakini kwa sababu kuna hoja za msingi na wale ni watu wa boli, wakaona kweli hapa Simba Sports wana hoja, mechi ikafutwa. Simba Sports sasa kuanzia tarehe 17, 16 mwalimu anza kuandaa timu sasa. Amefanya mazoezi 16, amefanya mazoezi 17, amefanya mazoezi 18, amefanya mazoezi leo 19, kesho safarini atafanya mazoezi tarehe 20, 21, 22, 23, tunakwenda kwenye mechi. Tayari amepata siku 5 hapo sasa za kutengeneza timu kuelekea katika mchezo huo ASEC Mimosas. Na wakati
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.